Eh?
Hii ni ya mwanangu.
Hii ya mtoto. Binti ya kazi. Toe, toe. Alikupa nini binti ya kazi? Hebu eleza.
Alinipa pete, alinunua yeye mwenyewe, sijajua alitoa wapi.
Alinunua.
Akaniambia, dada, nimekuletea pete hii hapa, naomba nikuvalishe. Nikamwambia mimi huwa sina hobi za kuvaa pete, umewahi kuniona mimi navaa pete? Akaniambia sijawahi kukuona, lakini hii dada nimenunua kwa ajili yako. Nikamwambia hapana, mimi sivaagi. Basi akaondoka, akatembea kama hatua tatu, akageuka nyuma, akawa amechukia kweli.
Mlivyoangalia macho kwa macho.
Mimi nikagongana macho naye, alikasirika sana.
Alikasirika sana.
Nikamwita nikamwambia njoo, akarudi tena. Nikamwambia mbona ni kama umekasirika? Umekasirika kwa sababu nimekataa kuvaa pete yako? Akasema hapana dada, sijakasirika. Nikasema mbona umenuna? Mimi najua kwamba kweli unanipenda, lakini mimi siwezi kuvaa pete. Basi akasema hapana dada, sijakasirika. Akaondoka. Lakini mimi niligundua kabisa kwamba amekasirika, akaondoka. Basi mimi nikawaza, nikasema imekuwaje mtoto wa kike anataka nivalishe pete mimi mwanamke mwenzie? Basi nikafikiria sana, lakini baadaye nikapotezea, nikasema mwache tu, nikaendelea na maisha mengine. Baada ya muda huo akaanza kuleta kiburi cha hapa na pale, mara nikimwambia kitu. Wakati mwanzoni alikuwa vizuri tu, nikimwambia kitu tunaongea vizuri tu, tunacheka, lakini akawa amechange kabisa. Baada ya hapo nikashangaa, nasema dada, mimi naondoka, mimi nataka niondoke, siku moja nitaondoka naenda Dar. Nikamwambia sasa Dar, mbona ghafla hivyo? Akasema nimeamua, nimepata kazi huko, kwa nataka niende huko mimi, kuna mtu amenitafutia kazi sehemu nyingine. Nikamwambia haya basi sawa. Basi nikakaa. Baada ya siku chache nikaenda, nikawa nimeenda siku hiyo, nimeenda kuna sehemu nilikuwa nafanya kibarua changu. Baada ya kwenda huko nikashangaa ananipigia simu ananiambia, dada, mimi nimeshakata tiketi, kesho naondoka. Nikamwambia mbona sasa unaondoka saa hizi, mimi hiyo tiketi nani kakukatia? Akaniambia mimi mwenyewe nimeenda stendi nimekata tiketi hivi naondoka kesho. Nikasema basi nisubiri kwa sababu sasa hivi mimi nipo huku mbali, subiri nirudi. Kwa nini usingesubiri nirudi tu niambie? Akaniambia ndio hivyo dada, mimi naondoka. Haya, nikamwambia basi nakuja sasa hivi, usije ukamwacha mtoto peke yake mpaka nije. Akasema haya. Nikarudi. Sasa kumbe kuna mtu ambaye alikuwa anamwambia vitu hivyo, amemkatia tiketi, maana yeye hata stendi alikuwa hajui stendi kuu iko wapi, alikuwa hajui. Sasa mimi nikaanza kuwaza ni nani huyo. Baadaye nikaja kupata picha kwamba majirani wakaniambia kwamba huyu mtoto sisi tulimuona muda, kuna mtu fulani ndo aliyekuwa anamwambia amemtafutia kazi kwa anaondoka, labda ndio maana alianza kuleta hata kiburi. Nikasema haya sawa. Lakini siku ya kuondoka ilikuwa vita kali kweli. Akasema mimi naondoka, nipe hela zangu. Nikamwambia lakini umeniambia ghafla, kwa sababu mimi hela hapa sina, ila nitakupa hela yako, subiri, kuna mtu nimemuomba, basi nikupatie hela yako. Akasema nataka hela yangu nipe. Hapa alikuwa amekaa mwezi huu mmoja tu, nikampatia hela yake ya mwezi mmoja.
Usiku huo huo
Usiku huo huo nikampa hela yake, nikamwambia hii hapa. Kwa sababu alifanya mwezi mmoja, huo mwezi wa pili ndo akawa anaondoka. Sasa yeye akataka nimpe miezi miwili. Nikamwambia huu mwezi mwingine haujaisha kwa sababu ni mwanzoni, siwezi nikakupa za miezi miwili, natosha tu hiyo. Hata hiyo nimeitafuta tu kwa shida kwa sababu ni ghafla sana. Akasema haya, akawa amekasirika. Lakini kuna kakaangu mmoja akamwambia, wewe pokea hata hii uliopewa, kwa sababu umemwambia ghafla, basi inabidi uondoke tu. Akasema sawa. Mimi baadaye nikaenda kwenye begi lake nikaanza kuangalia vitu kwamba labda atakuwa ameondoka amechukua vitu vingine. Nikakuta mle, yani vitu nilivyokutana navyo vilinishtua, lakini baadaye nikasema kwa sababu anaondoka mwache, huenda ni Mungu ameamua tu aruhusu aondoke.
Ulikuta nini?
Nilikuta nguo za ndani yani ni nyingi nyingi, yani zimejaa nyingi, sijajua mpaka niliwaza kwamba sasa yeye hata kama, lakini nguo zote hizi kweli zimejaa, zimeenea pote hapa. Nikamwambia
Begi imejaa nguo za ndani tu.
na zingine Zipo ila za ndani ni nyingi. Nilipozitoa hivi, kila aina, kila rangi ipo.
Kila rangi.
Kila rangi. Kweli niliogopa, nikamrudishia kama zilivyo, nikaweka, nikamwambia, nikaangalia vya kwangu, nikakuta amechukua na vingine magauni nini, nikachukua chambua za kwangu nikaziweka, nikamwambia ulitaka kwenda wapi na nguo zangu? Mimi nimechukua za kwangu hizi hapa. Nikamrudishia za kwake, akaanza kupanga, akapanga, akafunika begi. Begi lipo hivi.
Ulivyomuuliza kwamba hizi nguo ziko nyingi za ndani.
Mimi sikumuuliza kwa kweli. Hapo ndio sikumuuliza mtumishi wa kweli. Kwa sababu nilitekewa, nilipoziona tu zile nguo nikawa nimeogopa fulani hivi, nikasema sasa huyu mtoto amezitoa wapi nguo zote hizi za ndani?
Ehe.
Basi ikabidi nikae kimya. Nikasema kwa sababu anaondoka, hebu nimwache tu. Alipoondoka basi mimi baadaye nikakaa kama mwaka mzima umepita. Sasa kuna kile kimkoba changu ambacho nilitundika na nili ukutani, nikawa nimekichukua, sikukitumia muda mrefu. Siku hiyo nikasema nichukue, kuna vitu niliweka mle. Nachukua kuangalia, nakuta sasa hivi hapa ndo nikakuta hivi hii pete aliyokuwa ananivalisha siku ile ameweka pini
Kwa hiyo ngoja kwanza. Pete aliyopanga kukuvalisha ni hii hapa.
hiyo hapo ile,
Hii hapa ni pete aliyo binti wa kazi alimnunulia boss.
The ring bought to the
Anataka kumvalisha.
as a gift to his boss.
Binti ameondoka baada ya mwaka mmoja, mama anaikuta pete kwenye mkoba wake.
She left after a year. A mother made this ring in her back.
Sikiliza sasa, Na nini?
Listen.
na pini ya imefungwa
Na pini hii ikiwa imefungwa, hii pini imefungwa.
A bounded pin.
Si umekataa sikuvalisha? Nitakufunga kwenye uchumi.
You reject that I should not give you this ring.
So kisha hii kaifunga hii. Hao ni mabinti wa kazi.
These are housemaids.
Lakini binti unamkuta ana nguo za ndani nyingi kuliko bosi wake. Alafu rangi zote zipo.
All types of underpants.
Unaweza kukaa tu hivyo sasa, bwana mimi kuna nguo yangu sioni, kumbe kama kapita mahali nyumba 40 na kuna wapangaji 10, maana yake kila mama hapo kaijua chupi. Wapo kazini.
They are at work.
Nini kazi ya hii pete?
What is the work?
shilingi 50. Yeah.
Na hii, yani hii pesa shilingi 50 ilifungwa pamoja na pini.
This coin, 50, it was bound with a pin.
Maana wewe si jeuri umekataa kuolewa.
It means that you don't get marriage, now we will bond you.
Sasa tunakufunga. Hawa ndio mabinti wa kazi.
These are housewives.
Lakini hapa
But here,
pana herufi.
there are letters.
Pana herufi
There are letters.
hizi.
These are letters.
Nazo zina maana yake.
It has meaning.
Hizi ni namba.
These are numbered.
Nazo zina maana yake, nazo zimefungwa.
There is bonds and it has a meaning.
Maana yake hapo kitafasiri
When you interpret this meaning,
kuna namba 1 mpaka 30.
there is number 1 until number 30, but it is different to each other.
Lakini kazipishanisha. Kazipishanisha.
Differentiate them.
Pana 1, pana 2 ile, pana 3, pana 4, pana 5, pana 6, pana 7, pana 8, pana 9.
There is 1, there is 2, there is 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Amen.
Amen.
Pana 10 hiyo, yani pana namba zote.
Something like that. All numbers.
Kwa hiyo hao ni mabinti.
These are housemaids.
Ni mabinti.
They are housemaids.
Baada ya kuona ameshindwa kukuvisha pete,
After she found that she failed to put a ring on her,
akafunga hivi akaweka kwenye mkoba wake.
she bound this one and put it inside her bag.
Alafu akakuaga.
And then she said, she have finished the work.
Tayari amemaliza kazi. Kama ni mtumishi wa Mungu imekula kwako.
Even if you are servant of God, just sitting by your side, you can see things are not going, things that you see, you can't see them again.
Utaona mambo hayaendi, vitu ulikuwa unaviona havionekani tena. Lakini binti anakuambia nimekuletea zawadi, nataka nikuvalishe.
But the girl is saying, I brought a gift and I want to give you.
Mama mpaka anashtuka kwamba nilikuta nguo za ndani mle ndani kwenye begi nyingi kuliko umri wake.
She found a lot of underpants into the bag.
Sasa unaziuliza hizo zote, maana anaiba kwa watu.
That means she was stealing all types of underpants and they put it in the bag.
Anakwambia kuna nguo rangi zote kwenye begi. Sasa pini hii pini inaweza ikawa imebeba mambo yote.
Now this pin They carry all things.
Lakini hapa pana kifungo vyote
But here there is all types of bondage,
ambavyo vinavyo sasa mstahili mtu utapata shida kwenye namba zote.
which mean that you be troubled with all numbers connected with the pins.
Utazikamata alafu kaziambatanisha na pin. Kaziambatanisha na pin. Na hiyo ndio hivyo tu. Okay. Alikuwa amewekea sawa. Sasa kama Bwana Mungu aishivyo,
Now, as God lives, He bonds, we are going to unlock.
Yesu amefunga, sisi tunafungua. Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu akuguse na wewe uko ufunguliwe.
And may God touch you, may you be unlocked.
Hebu niambie, toka hapo huyo mtu ulipomkaribisha na kuondoka ghafla, maisha yako yalikuwaje?
Yaani maisha kila ninachogusa yani hakifanikiwi. Wakati huko nyuma nilikuwa japokuwa napata kidogo, lakini kilikuwa kinatosha, naishi maisha tu, naweza kuishi vizuri tu.
Kinatosha.
Lakini baada ya hapo yani hakuna kinachoenda. Nimefungua biashara, nilikuwa na stationery yangu. Kwanza nilikuwa na kibarua changu, nikaachishwa kazi, nikaambiwa kwamba sijui nilikuwa nimefiwa na babangu mzazi. Sasa nikaenda msibani, mara mama akapata mshtuko ule wa baba, mama alifariki ghafla tu, sijui kwa ajili ya pressure. Kwa ikabidi mama apate mshtuko, akaanza kuumwa na yeye ghafla, kipindi kile cha corona ile ya kwanza kabisa ile. Sasa nilipokuwa tunaendelea kumuuguza mama, mimi kwa kweli sikuwahi kurudi kazini muda ambao ulitakiwa kwenda, nilichelewa. Niliporudi nikaambiwa kwamba kwa sababu kufika mapema kazini inabidi ujieleze. Mimi nikaandika barua nikajieleza, lakini bado ile barua wakaja kusema maelezo yako hayatoshelezi, tunakusimamisha kazi. Nikasema sawa, kwa sababu hata mshahara wenyewe nilikuwa silipwi, unakuta mnakaa miezi mitatu hata.
Unaweza kukuta wewe ukafungwa ukaisababisha na kampuni iliyokuajiri pia ikafungwa, kwa sababu unatoka ndani kuna pini imefungwa, na binti alikuwa anajua hakuna atakayekuja kujua, atateseka mpaka kufa.
You may be bound, and you cause even the company that employed you to be bound, because you're getting outside, there is a pin, locked pin, and the lady knew it. Nobody will know this. He will be suffering until she dies.
Asante Mungu, Roho Mtakatifu akamwongoza.
Thank God, Holy Spirit, he leads her.
Ninaposema chukua maji nyumbani, anza kumwaga mnapoombea, kuna vitu vingi mtaviona,
When I'm saying take your water at home, start spraying where you are. There are a lot of things that you will see.
vingi sana.
A lot of things.
Mama, kuanzia sasa naomba damu Yesu. No, naomba maji, naomba maji. Naomba maji na chumvi. Mimi natamka tu neno liende na wewe.
I'm just speaking a word, and this word will go with you.
Pokea neema ya Bwana hii.
Receive the grace of the Lord.
Mungu akakufute machozi.
May God wipe your tears.
Angalieni huyo binti amemvaa usoni.
Look, the lady has attacked her face.
Mvueni, mvueni. Hebu katibu, mvueni hiyo sura.
Remove that face.
Kaifunga pia na sura yake.
She bound her face.
Katibu enda kachoma. Jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Mwache hapo kwa juu. Chukua tu nguo hiyo. Aliyeleta dawa